Fahamu katika ulimwengu wa roho, aliambiwa atamtumikia shetani. Baadaye mwanamke huyu alipata ujauzito na mtoto akafariki, akaangukia mahali hapa pa kuzimu. Mpendwa, kutoka umbali mchache tu na tulipokuwa, kulikuwa na damu kwenye bakuli iliyokuwa ikiwaka na kulikuwa na sauti ya mtoto akiongea kutoka kwenye damu. Sauti hiyo ilisema, kwa nini umefanya hivi mama? Kwa nini? Kwa nini umefanya hivi mama? Bwana akasema, Aston, damu unayoiona ni kijusi cha miezi 3. Mama yake alikuwa mchawi na kila wakati alisema wakati atakapopata watoto, mtoto wake wa kwanza angejiunga naye katika shughuli zake za uchawi. Alipochumbiwa na mwanaume alipata mimba kwa bahati mbaya. Kwa kuwa ujauzito huu haukupangwa, mchumba wake alimlazimisha kutoa mimba. Walakini tayari alikuwa ameambukiza uchawi kwa mtoto huyu aliye tumboni, ingawa mtoto huyu alikuwa na miezi 3 tu. Wakati mama alitoa ujauzito, mtoto alikuwa tayari mchawi na alianguka kuzimu, kwani hakukuwa na mahali pengine pa kwenda. Mpendwa, niliona mtoto wa wiki 1 na wiki 2 mahali hapa kwa sababu ya ushirikina na uchawi mweusi. Kulikuwa na watoto wengi mahali hapa kutokana na vitendo tofauti vya wazazi wao ambao walikuwa katika uchawi. Sauti za watoto wachanga mahali hapa zilikuwa zinatia uchungu na nilikuwa na huzuni, hasa damu ya kijusi ambaye alikuwa na miezi 2 tu. Mtoto hakuwa na umbo kwa sababu alikuwa katika umbo la tumbo la mama yake wakati alipokufa. Niliweza kuona kwamba uso wake ulikuwa bado umeundwa ndani ya damu. Aliendelea kurudia, "Lo, Bwana, nimepotea milele, nimepotea milele." Nikasema, Bwana, damu hii imefanya nini? Bwana akasema, yeye si damu, yeye ni binadamu. Nikasema, Bwana, sasa amefanya nini? Bwana alisema, siku moja wakati alikuwa katika tumbo la mama yake, siku hiyo mama yake alihisi hamu ya kula kaolin, yani udongo mweupe, unaweza kusema pemba. Alimwomba rafiki yake ambaye alikuwa naye aweze kumpatia pemba, asitambue kwamba rafiki yake alikuwa mchawi. Mama alipata pemba kutoka kwa rafiki yake na akala. Rafiki yake ambaye alikuwa mchawi alioroga kijusi kupitia pemba hiyo ambayo mama alikuwa amekula. Matokeo yake mtoto alipokea roho ya uchawi wakati alikuwa bado ndani ya tumbo la mama yake. Wiki moja baadaye, mama huyo mjamzito mimba yake iliharibika, na wakati hili lilipotokea, mtoto alikuwa tayari ameanzishwa katika uchawi kupitia pemba ambayo mama yake alikuwa amekula. Nikasema, Bwana, je, hakuna rehema zaidi iliyobaki kwa mtoto huyu? Bwana akasema, ameshachelewa. Hakuna nafsi iliyotiwa unajisi na yenye doa inayoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana alisema, waambie akina mama wanapogundua kuwa ni wajawazito, lazima waende kanisani ili waweke wakfu mimba zao kwa Mungu. Wazazi wengi wanashindwa kuweka wakfu mimba zao kwa Mungu kwa ajili ya kupata ulinzi. Wanashindwa kulinda watoto wao. Kutowajibika huku kunasababisha watoto hawa wote waje mahali hapa. Lazima wawasilishe mimba zao kwa Mungu kanisani kupitia watumishi wangu, kwani kwa kushindwa kufanya hivyo, mimba nyingi na watoto wengi hawajatakaswa. Ni kupitia makosa haya ambayo yanawaadhibu watoto. Wakati akina mama wanapowasilisha ujauzito kwangu, waambie waje na sadaka ya mbegu kwa ajili ya maombi ya kuwekwa wakfu. Bwana alisema, viluilui hawa na watoto wa wiki na miezi wanaangukia mahali hapa kama matokeo ya wazazi wao kushindwa kuwasilisha ujauzito wao kwangu kupitia kwa watumishi wangu. Kumbuka kuwaambia kina mama walete matoleo kwa watumishi wangu kwa ajili ya kuwekwa wakfu kwa ujauzito wao, na mtumishi wangu watatangaza kuwa ujauzito huu umetiwa muhuri na ulinzi wa Mungu kutokana na mbegu hii. Bwana alisema, watoto wengi wanazaliwa wakiwa na maagano, vifungo na laana za pepo wachafu. Kila ujauzito lazima utakaswe kwa mafuta na kufungwa kwa mbegu. Mchungaji ataomba kufuta laana, maagano na vifungo vyote kabla ya kuzaliwa kwa mtoto ili akuwe katika neema. Mchungaji ataombea mafuta na mama atapaka mafuta katika tumbo lake. Wapendwa ndugu zangu, katika sehemu hii ya kuzimu niliona maelfu ya watoto kwa sababu ya kuambukizwa uchawi. Ilikuwa inatisha. Sitasahau watoto hawa wa kuzimu. Watoto wengi wanaanzishwa katika uchawi ndani ya matumbo ya mama zao. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona na kujua mambo haya ya kutisha, na picha hizi bado ziko akilini mwangu. Maisha hayatakuwa sawa tena.
Tulikuwa bado tupo katika vyumba hivi vya kuzimu vilivyowekwa kwa wale ambao waliingia katika maagano yasiyo ya hiari na shetani. Kisha nikaona mandhari ya tambarare ambayo yalikuwa yamepanuka sana. Kulikuwa na giza kweli kweli. Bwana alinishika mkono na tukaanza kusonga katika mazingira haya. Baada ya kusafiri kwa muda, mwishowe tulifika mbele ya njia ya miguu ambayo ilionekana kama mchanga. Upande mmoja wa njia hii kulikuwa na mto wa lava na moto, lakini kwa upande mwingine kulikuwa na pepo wasio na idadi ambao walikuwa wameketi katika mkutano. Niliona kwamba walikuwa wamevaa nguo nyeusi zenye kofia za kufunika kichwa. Niliona kwamba hawa mashetani walikuwa wameshikilia vitabu ambavyo walikuwa wakivisoma haraka. Niliona kiti cha enzi cha ajabu mbele yao. Aliyekuwa ameketi juu ya kile kiti cha enzi alikuwa ni pepo wa kiwango cha juu aliyeitwa mwakilishi wa Lucifer. Kulikuwa na vitabu vingine vingi mbele ya meza zake. Nilipokuwa nikitazama, nikaona wale pepo wakiendelea kuleta mateka ambao walikuwa wamefungwa minyololo mbele ya kiti chake cha enzi. Na pepo hawa walikuwa wakiwatupa wafungwa hawa chini kwa vurugu mbele ya kiti hicho cha enzi cha mwakilishi huyo wa shetani. Nilipoangalia kwa makini, nilihitimisha kwa kugundua kuwa mkusanyiko huu wa mapepo kwa kweli ilikuwa ni mahakama. Mahakama ambayo roho zilikuwa zikihukumiwa. Ilikuwa ni mahakama ambapo roho zilihukumiwa na mapepo hawa kutokana na matendo yao. Kwa kuwa walipatikana na hatia na kulingana na rekodi za data zilizorekodiwa katika vitabu hivi, walitupwa kwenye lava ya moto iliyokuwa upande wa pili wa njia ya miguu iliyokuwa karibu na mahakama hii. Nafsi ya kwanza iliyokuwa ikikabiliwa na kesi katika koti hii ilikuwa mtoto. Alikuwa akilia na kudai hana hatia. Niliona kwamba mtoto alisimama kwenye uzio mbele ya kiti cha enzi. Alikuwa akilia na kudai hana hatia. Niliona kwamba mtoto huyo alisimama kwenye kizimba mbele ya kiti cha enzi katikati ya mapepo. Aliposimama mbele ya kiti cha enzi, niliona kwamba kulikuwa na pepo ambaye alikuwa akimshtaki katika kesi hii. Niliweza kumtambua pepo huyo, kwani alikuwa mhusika kwenye katuni. Nilikuwa nikimtazama nilipokuwa mtoto. Kwa kweli alikuwa mhusika wa katuni aliyeitwa Tintini Miluu. Pepo Tintini Miluu Aliendelea kumshtaki mtoto huyo. Alikuwa akimwambia mtoto, una hatia kwa kuwa ulikuwa ukiangalia sinema zetu za vibonzo na katuni. Wewe ni wetu. Huwezi kukataa kwa kuwa ulikuwa ukiangalia sinema zetu za katuni. Wakati muhusika huyo wa katuni alikuwa akimshtaki mtoto huyu mdogo, pepo hawa katika mavazi ya kofia za kufunika kichwa walikuwa wakicheka na walijiunga na pepo Tintin katika mashtaka dhidi ya mtoto huyu. Wakati mtoto huyu alishtakiwa na pepo huyu wa sinema za katuni, nilimuona pepo wa kiwango cha juu kwenye kiti chake cha enzi akipitia kurasa za kitabu kilichokuwa wazi mbele ya kiti chake. Niligundua kuwa mkono wake ulikuwa mrefu na kidole chake kilikuwa mifupa mitupu. Mwishowe yule pepo akamwambia yule mtoto, ulikuwa mtumishi wetu hapa duniani. Ulitufanyia kazi kweli kweli na ulistahili tuzo kwa kuwa wewe ni mtumishi mwaminifu. Nilimwona yule pepo akiamuru mtumishi wake ampe mtoto tuzo yake kwa kuwa alistahili. Yule pepo alisema, alitufanyia kazi na alifuata maagizo yetu. Niliona jinsi mtoto huyu alivyotupwa kwenye lava ya moto. Wakati mtoto alikuwa akipiga kelele, niliona picha za katuni ambazo alikuwa akiziangalia duniani zikioneshwa. Bwana alisema, pepo wako nyuma ya katuni hizi na waigizaji wake katika sinema hizi za katuni ili kuwaanzisha watoto katika uchawi. Wakati mtoto huyu alipotupwa kwenye lava ya moto, kesi ziliendelea katika mahakama hii ya kuzimu, kwani niliona watoto wengine wanashtakiwa. Duniani walitumia maisha yao mafupi kutazama katuni kama vile Boba, Pokemon, Dora na kadhalika. Nilipoangalia watoto hawa wote walioshtakiwa, niliona kuwa watoto hawa wote wana alama ya 333 kwenye paji la nyuso zao. Bwana alisema, hawa ni watainiwa wa kuzimu. Chochote kitakachokushinda unakuwa mtumwa na mfungwa wake. Bwana alisema, Ibilisi alikuja na sinema za katuni kwa makusudi. Kusudi lake ni kushinda roho za watoto ili kuwaongoza kwa upotevu. Kumbuka kuwa watoto ambao wamezoea sinema za katuni wamewekewa alama kwenye paji la nyuso zao na nambari 333 na wanaonekana kama watumishi wa shetani. Kwa kuwa wao hutumia wakati kutazama katuni za kishetani, wameingia agano na shetani bila kujua. Adui alipanga kuteka roho zao ziangukie katika chumba hiki cha kuzimu kilichowekwa kwa wale ambao wameingia katika agano lisilo la hiari pamoja naye. Namaanisha watoto wanapoonyeshwa picha hizi za katuni za mashetani, wamewekwa alama ya muhuri wa uchawi ambayo ni 333. Hii ndiyo kanuni ya ulimwengu wa Astra wa uchawi na ushirikina. Mpendwa, wakati wowote watoto wetu wanapojiunganisha na katuni hizi za kishetani, wataanzishwa bila hiari yao katika uchawi na watawekewa muhuri na nambari ya ufalme wa Astra wa uchawi ambayo ni 333. Mpendwa, kanuni zinatawala vipimo mbalimbali vya shetani. Nambari ya 666 ni ile ya dhambi, unajisi na uchafu ambao utafikia kilele katika dhiki kuu. Walakini nambari 333 Ni ufalme wa wachawi ambao una sifa ya uovu, chuki na wivu. Agano hili la kutohiari linaongoza watoto kuingia katika ufalme wa uchawi. Wakati watoto wanaangalia katuni hizi za kishetani, wanapokea msimbo huu wa ufalme wa uchawi na wanaambukizwa pasina hiari yao. Wakati watoto hawa wanapokufa, niliona kwamba walishtakiwa na majaji wa kuzimu, walitupwa ndani ya lava ya moto. Hivi ndivyo adui anavyoshinda roho nyingi za watoto kupitia sinema za vibonzo na michezo. Wakati mashtaka ya watoto hawa yakiendelea, niliona mdada aliyeletwa kwenye mahakama hii ya kuzimu na mama ambaye alikuwa akimfuata, na mama huyu aliendelea kusema kwa kurudia, hauwezi kukana kitendo chako na hauwezi kukanusha mashtaka haya, kwani una hatia. Mama huyu akamwambia yule msichana, tunafahamiana, huwezi kukataa chochote hapa. Nimekupata, lazima ukubali makosa yako, usijaribu kukana. Mwanadada huyo alimuuliza mama huyo, nimefanya nini? Sijafanya kosa lolote. Niliona kwamba yule mdada alikuwa ameshikwa mikono miwili na pepo wawili, na walikuwa wakimvuta wakati walipokuwa wakimburuta mahakamani. Niliona kwamba miguu yake haikuwa ikigusa ardhi, kwani pepo walikuwa wakimvuta. Tukio hilo lilinikumbusha wakati mkosaji anapokamatwa na polisi duniani. Mwanadada huyo alivutwa kwa vurugu na mapepo na akatupwa bila huruma chini ndani ya mahakama kwa ajili ya kesi yake mbele ya kiti cha enzi cha mjumbe wa shetani. Nyuma ya mwanadada yule alikuwa ni mama huyu ambaye alikuwa akimshtaki. Mwanadada huyu alichanganyikiwa na aliendelea kusema, sijafanya kosa lolote, sina hatia. Yule pepo wa kiwango cha juu akamwambia yule mwanamke ambaye alikuwa akimshtaki yule mwanadada, mtumishi, umefanya kazi nyingi kwa bwana wetu, umetuletea roho nyingi ambazo umeziteka, unastahili tuzo. Mtumishi mwaminifu, mwanamke huyu uliyetuletea ana hatia na yeye ni wetu, kwa nini anaikataa? Yule pepo akamwambia yule mwanamke mchawi ambaye alikuwa akimshtaki yule msichana aliyekufa, tutazungumza juu ya kiti cha enzi ambacho Bwana Lucifer amekuahidi hapo baadaye. Kwa sasa lazima tushughulikie mtu huyu anayedai kuwa hajafanya chochote kibaya. Nilikuja kuelewa kuwa yule mwanamke ambaye alikuwa akimshtaki yule msichana alikuwa mchawi anayemtumikia shetani. Yule pepo akamwambia yule msichana aliyeshtakiwa, umetutumikia sana nyumbani kwako. Kila asubuhi kabla ya kwenda kazini ulinunua keki zetu ambazo mtumishi wetu aliye nyuma yako alikuwa akipika na kuuza katika mtaa wako. Shukrani kwa keki hiyo ya kupendeza ambayo ulinunua kila asubuhi kwa ajili ya familia yako. Ulianzisha ugonjwa katika familia yako. Shukrani kwa keki hiyo ya uchawi, mume wako amepoteza kazi na watoto wako wamekuwa waasi. Mtumishi wetu mchawi anayekushtaki alikuwa akipika keki hiyo kila asubuhi. Wakati wowote alipokuwa akipika keki ili kuuza, alikuwa akitangaza laana, uchawi, na alikuwa akiweka hatima mbaya kwenye chakula hiki. Mpendwa, kila wakati mwanamke huyo mchawi alipokuwa akipika keki, alikuwa akilaani na kutoa maneno mabaya dhidi ya wateja waliokuja kununua keki zake. Alisema, yeyote atakayenunua keki yangu ataugua, atapigwa na ukosefu wa ajira, watoto wa kila mikate yangu watakuwa waasi kwa wazazi wao. Yule pepo akamwambia yule msichana, Kwa kuwa unanunua keki hii kila siku asubuhi, ulileta magonjwa, ukosefu wa ajira na uasi nyumbani kwako. Umetutumikia vizuri, wewe ni mtumishi mzuri na unastahili tuzo. Mwanadada huyo alianza kulia na kuonyesha kutokuwa na hatia. Nilipomtazama Yesu, niliona kwamba alikuwa akiomboleza kwa machozi kwa ajili ya nafsi ya yule msichana. Yesu alisema, Aston, utawaambia watoto wangu chakula wanachokula duniani kinawaangamiza. Vyakula hivi sio vizuri. Adui anatumia vyakula hivi dhidi yao. Bwana akasema. Mwanamke nyuma ya yule mwanadada alikuwa mchawi. Alikuwa anapika keki na alikuwa akilaani yeyote anayekuja kuinunua. Alisema watu wazima watakuwa na mizozo, kutoelewana na vurugu katika nyumba zao. Watoto watakuwa waasi, wenye vichwa vigumu na wasio na nidhamu. Kwa kuwa bibi huyu alikuwa akinunua keki hizi kila asubuhi, nyumba yake iliathiriwa. Watoto wake wakawa waasi na mumewe alipoteza kazi na hakukuwa na amani nyumbani. Chakula hiki kilifanyia agano lisilo la hiari kati ya adui na watu waliokuja kununua keki za mchawi. Wapendwa, watoto wa Mungu kwa sasa hawaongozwi na Roho wa Mungu na hawaombi wakati wa kula. Biblia inasema, furahini wakati wote, ombeni bila kukoma, shukuruni katika kila hali, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amina.
Tulikuwa katika sehemu hii ya dini za uongo ambapo mateso yalikuwa makali. Moto katika sehemu hii ya kuzimu sijawahi kuuona duniani. Kulikuwa na miale ya moto iliyokuwa ikila kila kitu njiani. Kulikuwa na lava ya moto kila mahali. Nafsi zilizolaaniwa zote zilikuwa kwenye mateso na wote walikuwa wakitafuta msaada. Roho hizi zilikuwa katika dini za uongo, kwani zilikataa kumpokea Yesu maishani mwao. Kuzimu ni gereza ambalo roho zinahukumiwa milele. Siku hiyo baada ya kutembelea vyumba vya dini za uongo, nilikuwa chini na bila tumaini moyoni mwangu kwa sababu ya mateso ya roho hizi zilizopotea. Sikuweza kukubali kwamba ubinadamu unaweza kufanyiwa kiwango hiki cha mateso na unyama. Wote walikuwa wakilia, ilikuwa ni ukatili. Nafsi hizi zilikuwa mifupa na zililia kwa sababu ya kumkataa Bwana. Hakukuwa na amani, hakukuwa na kupumzika, hakukuwa na uzuri mahali hapa. Ilikuwa ni kusaga tu meno na kilio. Kwa upande mmoja watu waliteswa na pepo, kwa upande mwingine watu waliteswa na moto wa kuzimu ambao ulikuwa mkubwa sana. Kulikuwa na maumivu yasiyoweza kuvumilika. Watu hawawezi kuvumilia mateso haya. Kile ninachojaribu kukuambia ndugu yangu sio maneno matupu, lakini ni ukweli. Nafsi hizi zote katika sehemu hii ziliamini dini za uongo na zilimkataa Yesu. Walipoanguka mahali hapa, waligundua kwamba walikuwa wamekosea, lakini ilikuwa wamechelewa sana. Walikuwa wakilia kwa mateso yasiyovumilika. Tulipokuwa tukitoka kwenye chumba hiki cha kuzimu, nilisikia roho hizi zikijuta. Mmoja wao alikuwa akisema, kwa nini sijachukua fursa ya kumwamini Yesu Kristo nilipokuwa duniani? Kwa nini sikuamini Biblia kuwa neno la Mungu la pekee? Lakini ilikuwa imekwisha chelewa kwa roho hizi. Niliwaona viongozi wa dini za uongo wakimwambia Bwana, sasa tunakuamini Bwana, kwa kuwa wewe pekee ndiye Mungu, njoo tusaidie kutoka mahali hapa. Yesu aliwaambia, wewe ni Mungu duniani na Watu wanakutazama wewe kama Mungu. Sasa unaweza kujiokoa. Viongozi hawa walisema, kuna Mungu mmoja tu, muumba wa ulimwengu, ni wewe. Tunakukubali leo, tafadhali tuokoe. Utuokoe kutoka mahali hapa. Yesu aliendelea kusema, umechelewa, umechelewa, imekwisha chelewa. Nikasema, Bwana, zihurumie roho hizi. Bwana alisema, nina rehema kwa roho hizi, lakini watu katika upumbavu wao hawataki kutembea katika njia yangu. Wakati watu wako duniani walinichukulia kana kwamba siwakilishi chochote, kana kwamba sikuwa na thamani yoyote. Lazima uelewe kwamba baada ya kifo watu watatambua kwamba sikumwaga damu yangu bure kwa ajili ya binadamu. Bwana alisema maneno haya tukiwa ndani ya moto, tukitoka kwenye chumba hiki cha kuzimu. Tulipotoka kwenye chumba hiki, tuliingia kwenye handaki ambalo lilikuwa lina giza. Niliona pepo wakiingia na roho za watu ambazo zilikuwa zimefungwa. Nafsi hizi ziliongozwa kwenye vyumba vyao vya mateso. Walikuwa wakipita na mapepo hawa. Roho hizi zilikuwa zikilia. Ilikuwa katika handaki hili ambapo nilimwona babu yangu kati ya roho hizi zilizofungwa. Nilishtuka kuona babu yangu ambaye alimzaa mama yangu katika eneo hili la kutisha la mateso. Alikuwa miongoni mwa mateka hawa. Aliponiona aliniita kwa jina langu. Alisema, Aston, unafanya nini hapa? Haupaswi kuwa hapa, rudi nyumbani. Ilikuwa mara yangu ya kwanza mtu kunitambua kuzimu. Nilikuwa na wasiwasi. Nikasema, Bwana, huyu ndiye babu yangu. Niliona kwamba alisukumwa na kuburuzwa na mapepo. Haikuvumilika. Nilitamani kumfuata ili kujaribu kumsaidia, lakini nuru ya Bwana ilinizuia kusonga. Bwana akasema, kaa nami, kwa maana uko chini ya ulinzi wangu. Umechelewa sana kwa ajili ya babu yako. Alichagua kuishi kwa njia yake, matendo yake yanamfuata. Nikasema, Bwana, kwa nini umenionyesha mtu wa familia yangu? Bwana akajibu, nimefanya hivyo ili mjue kwamba hukumu baada ya kifo ni kali kwa kila mtu. Nikasema, Bwana, hapa ndipo ziara hizi lazima zikomee. Sitaki kuona mambo haya tena. Bwana akasema, utaendelea na utume huu. Nilikuwa natokwa machozi kuona jinsi pepo walikuwa wakimsukuma babu yangu. Nilipoanza kutoa ushuhuda, nilificha maelezo haya kuwa siri. Lakini baada ya muda nilikuja kuelewa kwamba familia ya kweli ni watoto wa Mungu ambao husikia neno la Bwana. Nilikuwa nikisogea na Bwana nyuma ya wafungwa hawa ambao waliburuzwa na mapepo kwenye uchochoro huu. Baadaye tulifika mbele ya chumba cha kuzimu ambapo paliandikwa gereza la wale wanaoharibu mali ya umma. Kulikuwa na giza nene katika handaki hii inayowaka moto. Kulikuwa na wanyama wasio safi na mashetani ambao walikuwa wakitembea kwenye handaki hili. Kulikuwa pia na nyoka na pepo wakitembea kwenye handaki hili. Niliona kwamba mapepo hayazuiliki. Wao daima wana shughuli na wanafanya kazi. Hakukuwa na raha kwa roho hizi chafu zilizokuwa zikimtumikia shetani, na zilikuwa zimekasirika, zikiwa na machungu ya kuumia. Niligundua kuwa lango la gereza hili lilikuwa la duara. Lango la gereza lilikuwa jekundu na likiwa na kutu, na lilikuwa linawaka na moto mkali. Juu ya lango liliandikwa hukumu ya wale walioharibu mali ya umma. Nikasema, nini maana ya hii? Bwana alijibu, Hukumu ya Mungu ilihusu uhusiano wa wanadamu na muumba wake na pia uhusiano wa mwanadamu na jirani yake. Kulingana na kanuni iliyowekwa, mwanadamu anapaswa kulinda mali ya jirani yake na mali ya umma. Wakati lango la gereza hili lilipofunguliwa, moto uliwaka kutoka mahali hapa kwa nguvu na vurugu. Hii ilikuwa haiwezi kuvumilika. Hata tanuru iliyowashwa mara 7 haitakuwa sawa na moto wa aina hii. Hata volikano na nguvu zake haziwezi kulinganishwa na moto huo. Moto huu ulitoka ndani ya chumba hiki kwa nguvu na ulituzunguka wakati tunaingia ndani ya vyumba hivi vya moto. Ulikuwa na roho nyingi zikipiga kelele kwa sababu ya maumivu, na walikuwa wakimwomba Bwana. Kilichonishangaza zaidi katika gereza hili ni kundi la watu ambalo lilikuwa na matairi kwenye mili yao, na matairi haya yalikuwa yakiwachoma. Walikuwa ndani ya matairi haya na walikuwa wakijaribu kuondoa matairi haya, lakini hawakuweza kufanya hivyo, na matairi haya yaliendelea kuwachoma. Niliona kuwa magurudumu haya yalikuwa yakisema haki, haki. Nikasema, Bwana, watu hawa wamefanya nini kuteseka hivi? Bwana alisema, vijana hawa walikuwa wakichoma magurudumu kwenye barabara ya Boulevard ya serikali inayoelekea kwenye wizara ya serikali. Matokeo yake, Boulevard iliharibiwa wakati msimu wa mvua ulipoanza. Barabara ilifanywa dhaifu na magurudumu waliokuwa wakiyachoma, na haikuweza kuvumilia tena mvua. Na hadi leo Boulevard imegawanywa mara mbili na haiwezi kutumika. Vijana hawa walikuwa miongoni mwa kundi la umati linalosababisha ukosefu wa usalama katika jiji hilo. Kama matokeo, serikali ya Kongo ilitoa agizo la kuwakusanya na kuwaua kwa siri. Matokeo yake waliangukia mahali hapa. Wakati Bwana alisema hivi, sikuamini. Nikasema, Bwana, wakati mali ya serikali inaharibiwa, watu hawapaswi kuja mahali hapa kwa sababu hiyo. Bwana alisema, ulimwengu lazima ujulishwe juu ya ukweli huu. Wale wanaoharibu mali ya umma hawataurithi ufalme wa mbinguni. Vijana hawa walipomwona Yesu walimlilia awakomboe. Kando ya wavulana hawa kulikuwa na mtu ambaye alimwambia Bwana, ihurumie roho yangu. Natambua kwamba kile nilichofanya kilikuwa kibaya. Nipe fursa nyingine, nihurumie, nirudi duniani kuiambia dunia ibadilishe njia zao. Bwana akasema, mwanangu, ulikuwa na nafasi ya kutubu duniani. Mtu huyu alisema, Bwana, Biblia haikutaja mambo haya na sijawahi kusikia mchungaji akiongelea juu yake. Bwana alisema, mtu huyu alipokuwa akienda katika choo cha umma, kila wakati alipoenda chooni hangeweza kumwaga maji kwa ajili ya kusafisha, na watu walikuwa wakilalamika. Na kila wakati aliposhukiwa kuwa mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo, alikuwa akikana kabisa. Watu walikuwa wakisumbuliwa na walikuwa wakilalamika na kujiuliza ni nani anayefanya hivi. Wale waliomshuku walikuwa wakimwambia, katika umri wako unapaswa kuwa unamwaga maji baada ya kutumia choo. Na alikuwa akiwacheka wale watu. Mara nyingi alikuwa akiwatukana watu kwa kumlaumu. Bado ndani ya moyo wake alijua kuwa alikuwa na hatia. Alipofariki alijikuta ndani ya mahali hapa, na sehemu yake ya chini ilikuwa ndani ya kinyesi chenye moto kilichokuwa kikimchoma. Kulikuwa na harufu mbaya na minyoo ilikuwa ikimuumiza. Tulipohama kutoka kwake, nilimuona mtu ndani ya shimo. Niliona kuwa kuna alama za daraja ama viwango ambazo zimeandikwa kote kwenye shimo lake. Iliandikwa alama za bure. Mtu huyo alikuwa akijaribu kutoka kwenye shimo lake, lakini hakuweza.
Sehemu yake ya chini ilikuwa ndani ya shimo, lakini sehemu ya juu ilikuwa nje. Niliona kwamba kulikuwa na karatasi za ripoti ambazo zilidai haki. Mtu huyo alikuwa akiomba huruma ya Bwana. Alisema, Bwana nihurumie. Nilikuwa najaribu tu kuwatendea mema watu wale ambao wamefeli katika mitihani yao. Niliwapa alama za bure kuwasaidia kufaulu. Neno lako lilisema tunapaswa kuwatendea mema watu. Bwana alisema, wazazi wamelipa ada ya shule kwa ajili ya elimu ya watoto wao, lakini mmeshindwa kuwafundisha kwa usahihi. Matokeo yake hawawezi kufaulu mitihani yao peke yao. Wanafaulu kwenye mitihani yao, lakini unawapa alama za bure ambazo hawastahili. Kama matokeo, una vijana wenye alama nzuri lakini vichwa vitupu. Hukumu yako imeamuliwa, tayari umechelewa sana. Mtu huyo akasema, Bwana, neno lako linasema tunapaswa kufanya mema. Bwana alisema, elimu ni takatifu na maarifa ni ya thamani. Mtu huyu aliendelea kusema, niliwasaidia watoto hawa. Bwana alisema, wajibu wako ulikuwa kuwaelekeza watu wasipate alama za bure. Umeharibu elimu ya watoto. Walihama kutoka darasa moja kwenda lingine, lakini hawakustahili. Kwenye shimo lake kulikuwa na matokeo, ripoti na daftari ambazo zilikuwa zinadai haki.
Nilikuwa nikisoma Biblia wakati ghafla nuru ya Bwana iliniangazia ndani ya chumba changu na nikasafirishwa kwenda juu mbinguni, ambapo niliona kwamba nilikuwa nikifufuka na wafu katika Kristo waliokuja kutoka pande nne za ulimwengu. Baada ya kupanda juu angani, mwishowe tulifika mahali angani ambapo kulikuwa na mpaka kati ya uumbaji na umilele. Nilipoangalia nyuma, niliona nyuma yetu nyota za mfumo wetu wa jua. Tulikuwa katika nafasi tupu ambayo ilikuwa ni mpaka kati ya uumbaji nyuma yetu na umilele mbele yetu. Katika nafasi hii tupu, niliona mbele yetu pameandikwa huduma ya nyumbani. Wakati wafu katika Kristo wanaelekea paradiso ya Mungu, hufikia kwanza katika huduma ya mapokezi ya eneo la mbinguni. Tulipofika kwenye mapokezi ya mbinguni, niliona malaika wengi wasio na hesabu wakicheza muziki na muziki wa bendi wa matukio maalum, yani brass bendi. Muziki ulikuwa mkubwa sana. Watakatifu wanapofika katika mpaka huu wa ufalme wa Mungu, walishangaa na kupotea kwa mshangao na pongezi. Hawakuweza kuamini kwamba walikuwa wamefika. Walihisi hawafai kurithi eneo hili la milele la utukufu na nuru ya uwazi. Walikuwa wakimsifu na kumtukuza Bwana kwa kuwa bado walihisi kuwa wao ni wenye dhambi, wasiostahili na wasiostahili utukufu huu. Watakatifu walijazwa na roho ya sifa. Paradiso yenyewe inaonekana kuwa nzuri sana kwao. Utukufu na uzuri wa kila kitu ulizidi matarajio yao makubwa. Nafsi hizi ziligubikwa na unyakuo wa furaha. Sehemu ya mpaka wa ufalme wa umilele ilikuwa mahali pa mkutano kati ya wanafamilia, marafiki na washiriki wa kanisa. Ni mojawapo ya vituo vingi vilivyoko sehemu za mbali za paradiso. Huu ndio ulikuwa utangulizi wa nyumba hii ya mbinguni. Ni mahali ambapo waliokombolewa wanaandaliwa kwa ajili ya utukufu wa jiji. Nilikuwa nikitazama utaratibu mpya wa kuishi na nikamwona mwanamke mmoja mkazi wa paradiso akipokea ndugu aliyefika hivi karibuni, na akasema, "Karibu Junior, ni kweli ni wewe?
Na Junior akamjibu, dada yangu Sofia, kweli, je, wewe ni raia na mkazi wa mbinguni? Kisha wakaanguka mikononi mwa kila mmoja. Watakatifu wapya waliowasili walipokelewa na marafiki, wanafamilia na jamaa ambao waliwatangulia katika ulimwengu huu wa mbinguni wa nuru ya uwazi. Hakukuwa na kitu kinachoweza kulinganishwa na muunganiko huu katika eneo hili la mbinguni. Nilishangaa kuona wanaume na wanawake wakiangukiana mikononi na kukumbatiana kwa nguvu. Waliingiwa na furaha kwa kumsifu Mungu na kutoa shukurani kwa kuwapa ruhusa ya kuingia katika ufalume huu wa mwanga wa uwazi. Nikasema, Bwana, kwa nini wanaume na wanawake hao wanakumbatiana kwa nguvu? Hawajaoana hawa. Huu ni ukosefu wa maadili. Bwana aliniambia, Aston, katika ufalume huu watu wangu wamevaa mwili uliotukuka ambao umepunguzwa hisia za ngono na mwelekeo, kwa kuwa wao si tena wanaume na wanawake. Hakuna ngono katika ulimwengu huu wa nuru. Niliona wanaume wakiwakaribisha wake zao na wake zao wakiwakaribisha waume zao. Niliona kuwa hawakuwa waume na wake tena, kwani wake waliwaita waume zao kaka na waume waliwaita wake zao dada, kwani walikuwa sio wanandoa tena. Hawakuwa waume na wake tena, ingawa muungano ulikuwa bado upo. Nilimwona mwanamke akimpokea mumewe mpya aliyefika mahali hapa pa furaha na raha za milele. Akamwambia mumewe wa duniani, kaka, watoto wanaendeleaje? Wako sawa, lazima wafuate njia ya Bwana. Nilishangaa kuona mwanamke huyu akimuita mumewe kaka na mumewe akimuita mkewe dada. Katika ukweli huu mpya wa nuru ulikuwa na utimilifu, furaha, mshangao na shangwe kwa wale ambao wamepiga vita vyema vya imani na kushinda. Nilitiwa moyo na kujipa moyo kuona kwamba baada ya kuvumilia, watu hawa waliingia kwenye uwanja wa milele wa furaha ya milele. Hata ikiwa barabara ya kwenda mbinguni ni ngumu, nitavumilia hadi mwisho. Nitaendelea kufua mavazi yangu na kuyafanya meupe. Kulikuwa na muziki katika mapokezi ya mbinguni, kwa maana nilisikia roho hizi zenye furaha zikiimba wimbo huu. Kwa maana yeye ni mtukufu na anastahili kusifiwa. Mwana kondoo ni mtawala. Kwa kuwa yeye ni mtukufu na anastahili kusifiwa. Mwana kondoo ni mtawala. Nilisimama na Bwana wakati tulipojumuishwa na malaika kwa mwanga mkali. Nikasema, huu ni wimbo tunaoimba katika nchi. Malaika huyu aliyatambua mawazo yangu na akanijibu, mpendwa, usishangae kusikia wimbo huu wa ibada, kwa kuwa ulitoka kwa Bwana na umetumwa duniani kubariki watu wa Mungu. Pia tunaimba wimbo huu hapa. Nilisikia nyimbo nyingi sana za duniani ambazo zilitoka mbinguni. Niliambiwa hizi ndizo nyimbo za mwanakondoo. Nilikuwa katika unyakuo wa furaha mahali hapa pa majumuiko. Nikasema, Bwana, huna nyimbo mbinguni, ndiyo sababu unaimba nyimbo zetu? Bwana alicheka na kusema, kuwa na amani mwanangu. Ulimwengu umejaa uchafu. Kwa hivyo Mungu ametuma neno lake kuponya na kuokoa wengi katika nchi. Hakika nilikuwa nimepotea katika eneo hili la furaha na mziki mkubwa. Ilikuwa ni furaha ambayo hakuna baa wala klabu ya usiku inayoweza kuitoa. Hakuna chochote katika ulimwengu huu unaopita kinachoweza kuwa sawa na furaha inayofurika ambayo ilikuwa imejaa katika roho za watakatifu hawa wenye furaha Kati ya malaika wa mbinguni katika uwanja huu wa mbinguni. Imeandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Watakatifu wapya wa duniani waliwasili, walikaribishwa na kupokelewa na malaika wa nuru, na walielekezwa juu ya uzito wa utukufu uliowekwa mbele yao zaidi katika jiji. Niliona malaika wenye kung'aa wakipokea roho zilizokombolewa na matunda ya dhahabu ya nuru. Nilimuuliza Bwana, je, ni matunda gani haya wanayopewa watu hawa? Bwana alisema, matunda haya ya nuru waliopewa washindi ni kwa ajili ya faraja ya roho zao. Nafsi hizi zilizokombolewa zinahitaji faraja, kwani mioyo yao imejaa majeraha, maumivu na machungu ambayo wamekutana nayo ulimwenguni. Wanatoka katika ulimwengu wa maumivu na machozi, wanahitaji faraja. Nilikuwa nikiangalia roho hizi zenye furaha. Nilipoona roho mpya iliyokuja ikila embe, nikasema, Bwana, mna maembe mbinguni? Bwana akasema, vitu vyote vizuri ambavyo Mungu alifanya duniani pia viko hapa. Kwa kuongezea, katika paradiso ya Mungu utaonja na kula mapishi matamu ya paradiso yaliyopikwa na malaika. Watakatifu waliokombolewa wanaokuja kutoka pembe nne za ulimwengu watapata mapishi yao ya asili na ya kitaifa ndani ya lango la jiji. Watakula chakula walichoacha katika kijiji chao, jiji na nchi yao. Waafrika watapata chakula chao, Wachina na wazungu pia. Jicho halijaona wala sikio kusikia wala kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu vitu ambavyo Mungu amewaandalia wale wampendao. Bwana alisema, watu watapata sehemu ya tamaduni zao katika paradiso kama vile chakula chao. Tulikuwa katika mapokezi ya mbinguni ambapo kulikuwa na muunganiko mkubwa wa marafiki na wanafamilia mahali hapo, ambapo kulijazwa na mziki mzuri wa mbinguni. Kulikuwa na roho nyingi mno zilizokombolewa, zilizowasili kutoka kote ulimwenguni. Walikuwa wamevaa mavazi ya rangi nyeupe kabisa. Niliona malaika wenye kung'aa wakiwahudumia na juisi ya asili iliyotengenezwa na kila aina ya matunda. Sikuwahi kuona aina hiyo ya chupa ya juisi. Nikasema, Bwana, hii ni juisi ya aina gani? Ningependa kuhudumiwa na malaika. Bwana alisema, hali yako ni tofauti. Wewe ni mgeni, lakini hizi roho zilizokombolewa ni washindi. Walipambana na walishinda mbio, walilipa gharama na walikufa ndani yangu, na walistahili juisi hii ya faraja. Watu wangu lazima wafarijiwe, kwani wanatoka katika mateso ya ulimwengu na vita kubwa dhidi ya shetani. Sasa watafurahi. Ghafla nilisikia mlio wa sauti ya tarumbeta ikilia. Malaika wa Bwana alikuwa akipiga tarumbeta ili kukusanya roho zilizokombolewa mpya kwa ajili ya safari kuelekea lango la milele la paradiso. Niliona watakatifu wasiohesabika wakitengeneza mstari. Kisha ngazi yenye nuru ilishuka kutoka angani. Ilikuwa ikiangaza dhahabu na mwanga mkali. Niliwatazama watakatifu waliokombolewa wakipanda ngazi yenye mwanga. Nuru ya uwazi ya mahali hapa haijapata kuonekana mahali popote katika nchi. Watakatifu hawa waliokombolewa walikuwa waking'aa kama nyota za mbinguni. Bwana alisema, Nuru ya roho hizi zilizokombolewa ni matendo yao mema yanayowafuata. Waambie watoto wangu wasichoke kutenda mema. Waambie wasaidie masikini, yatima na wajane. Waambie wasaidie familia zao kabla ya kusaidia kanisa langu. Lazima wainjilishe kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Wale wanaoinjilisha wataangaza zaidi, na wale wanaotumia pesa zao kusaidia masikini, yatima na wajane wataangaza kama anga. Yawapaswa kuwa taa ya ulimwengu. Mwishowe nikaona watakatifu wapya wa mbinguni wakipanda ngazi. Tulipofika mwisho wa juu ya ngazi hii ya nuru, niliona ardhi kubwa kwa kadri ya upeo wa macho yangu. Kwa umbali kidogo tuliona jiji lenye kung'aa likiangaza nuru kubwa. Tulisimama tukitazama kwa umbali wa kilomita 10, tukitazama mji huu wa dhahabu. Kulikuwa na muziki mzuri uliotoka katika jiji. Ndipo nikaona ubao unaoelea angani. Juu yake ulikuwa umeandikwa, Mwana Kondoo wa Mungu, jiji la nuru ya kustaajabisha. Tulisimama na watakatifu waliokombolewa juu ya mchanga ambao yalikuwa ni mawe ya thamani mengi yaliyochanganywa pamoja, yakitoa mwanga wa dhahabu wenye rangi nyingi: zumaridi, krisoliti, almasi na dhahabu. Mpendwa, tulisimama tukitazama utukufu wa jiji la milele. Kulikuwa na njia kubwa 12 zinazoongoza kuelekea malango 12 ya jiji. Njia hizi kubwa zilikuwa kama barabara katika ardhi na mpaka, lakini hata hivyo njia hizi hazikuundwa kwa mawe, bali kwa mawe ya thamani ya milele. Niliona kwamba njia 12 zinazoongoza mbinguni zilitenganishwa na bustani ya kijani kibichi kila wakati, na maua ya utukufu usiofifia na rangi mbalimbali nyingi ambazo sikuwahi kuona chochote hapo kabla ambacho ningeweza kulinganisha. Ndani ya bustani hizi niliona malaika wenye kung'aa wamevaa mavazi meupe. Malaika hawa walishika uvumba ambao walikuwa wakiutingisha, na moshi uliachiliwa na uvumba huu. Kulikuwa na harufu ya manukato ya mbinguni iliyotolewa na moshi wa ubani ambao ulikuwa harufu ya nchi hii ya ajabu. Nilikuwa naangalia utukufu ambao Bwana amewaandalia watu wake. Kisha liliibuka mbele yetu kwa umbali kidogo gari la mbinguni chini ya usimamizi wa malaika, tayari kuzipokea roho mpya zilizokombolewa ili kuzisafirisha kwenda katika milango ya paradiso. Niliona mkusanyiko huu mkubwa wa malaika na magari ya moto ya mwangaza ambayo yalivutwa na farasi weupe. Kulikuwa na gari za mbinguni zilizovutwa na farasi wawili, farasi wanne na farasi sita. Malaika waendesha farasi hawa waliendesha gari hizi ambazo zilionekana kujaa nuru. Wakati gari la mbinguni lilipofika kwa watakatifu wasiohesabika, niliona katika njia 12 mpanda farasi wa gari la mbinguni akimpandisha mtakatifu mmoja baada ya mwingine kwa wakati. Mpendwa, lazima tupambane, kwani niliona malaika wenye kung'aa wakiwashangaza watakatifu waliokombolewa ambao wameushinda ulimwengu na kurithi kutokufa. Walikuwa na hisia za muhimko kuona wanaume na wanawake wapya ambao wamefika katika ulimwengu huo wa milele. Malaika wa Bwana walikuwa na heshima kubwa na shukurani ya kina kwa watakatifu wapya waliowasili ambao walikuwa wameuepuka udanganyifu. Watakatifu hawa walipendwa na malaika wa mbinguni kwa sababu ya hali ya vita walivyokabiliana navyo duniani. Malaika waliwaangalia watakatifu kwa furaha kubwa, kwani walitoka wakiwa washindi katika vita kubwa dhidi ya dhambi. Ilikuwa ni kitu kikubwa kuweza kupigana na mfumo wa ulimwengu na kupata ushindi, kwani watakatifu wapya waliowasili wameweza kushinda ulimwengu wa udanganyifu, uchafu na vita vya kiroho vilivyoandaliwa na malaika walioanguka na mapepo. Walivipiga vita vizuri vya imani na walishinda. Kwa hivyo, washindi hawa walizingatiwa sana na kupewa heshima ya juu na malaika. Niliwatazama malaika wakiwapandisha watakatifu kwenye gari la moto, na malaika hawa wenye kung'aa walijihisi duni kuliko watakatifu hawa waliokombolewa, kwani walifurahi kuwaona wale ambao wamepigana na shetani na kuwashinda malaika zake. Ewe mwanadamu, umeinuliwa sana katika ulimwengu wa mbinguni baada ya kushinda vita dhidi ya dhambi, ufisadi na shetani. Malaika walipowasili mbele ya hawa watakatifu waliowasili, walikuwa wanajiangalia kama duni kwa watu hawa waliokuwa bora kuliko wao. Ndipo nikaona mpanda farasi wa magari ya mbinguni akiwaita watakatifu wapya waliowasili, mmoja baada ya mwingine, kupanda gari la nuru. Ilipofika zamu yangu, niliitwa na nikaketi na Bwana ndani ya gari la mbinguni. Haraka nikaona kwamba yule aliyepanda gari hili la mbinguni hakuweza kuendesha. Bwana alisema, yeye hawezi kubeba utukufu wangu, ndio sababu hawezi kuendesha gari. Na kuacha naye, na nitakutana naye ndani ya lango la jiji. Wakati Bwana alipoliacha gari, nilijumuika na malaika mwingine anayeng'aa, na haraka yule mpanda farasi wa mbinguni aliingia katika moja ya njia kuu zinazoongoza kuelekea moja ya malango 12 ya paradiso. Niliona kwamba gurudumu la gari hili la mbinguni lilikuwa la dhahabu na likitoa cheche za umeme. Wakati yule mpanda farasi akiendesha gari kwenye barabara hii inayoelekea kwenye mji mtakatifu, niliona malaika wenye kung'aa wakitikisa uvumba ndani ya bustani ya kijani kibichi kila wakati, na miti mizuri na maua ya kila aina. Nilimuuliza malaika niliyekuwa naye, malaika hawa ni akina nani ndani ya bustani hizi zilizojaa nguzo za maua ya mbinguni mazuri kupita maelezo? Siwezi kuelezea nuru iliyoangaza ya uwanja huu wa raha wa utukufu na bustani hizi za maua mazuri. Hali ya hewa katika nchi hii ilikuwa ya baridi ya kuridhisha. Malaika akaniambia, uvumba huu na moshi unaouona ni maombi ya watakatifu wanaoinuka kutoka duniani. Malaika hawa wanaoshika ubani ni makuhani. Wanatoa maombi ya watu wa Mungu ambao ndio moshi unaotokana na uvumba huu, kama harufu ya manukato iliyojaza bustani hii ya kijani kibichi kila wakati, ambayo ndani yake kulikuwa na madhabahu ya moto unaowaka. Nilimuuliza malaika huyu, je, ni madhabahu gani hizo zilizo pembeni ya malaika hao ndani ya bustani? Malaika alisema, hizi ndizo madhabahu za maombi na utimilifu. Wakati watimilifu wa duniani wanaposali, maombi yao huja kwenye madhabahu ya maombi ya utimilifu. Waambie waendelee kuomba, Bwana ndiye jibu. Niliona madhabahu ya utimilifu ikiwaka kwa moto mkubwa. Malaika alisema, hizi ni madhabahu za maombi za wanaume na wanawake ambao hutumia wakati wao kufunga na kuomba. Wao wamejitolea katika maombi na dhabihu, na kuna moto mkubwa katika madhabahu zao za maombi, na utimilifu wa maombi yao huja chini kwa njia ya moshi. Waambie watoto wa Mungu kujitolea kwa kufunga na kuomba.
Hata kama ulimwengu utainuka dhidi yao, watapokea mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho na dhidi ya adui. Tulipopita katika